Nitakuvuta hayo masikio.
Wewe umevuka mipaka. Ilo tusi uwaga silipendi. Sipendagi mtu atukane masikio yangu. Chunga mdomo wako usije ukaingia kwenye 18 zangu. Leo nina hasira sana, usije ukasababisha nikakudunda kama ngoma.
Baba. Oh, mpatwa na nini kwani jamani? Mbona mimi sielewi? Oh Mungu wangu, na hivi niko peke yangu mimi hata sijui nafanya nini sasa. Baba. We kaka upo wapi jamani mimi? Baba jamani. Baba. Au nichukue maji nikumwagie babangu eti? Baba mbona unijibu chochote? Ninyi basi mimi mwanzo kweli na mimi nisikie vizuri. Baba, au umezidiwa? Lakini mbona unapumua vizuri tu. Oi mwenzenu jamani baba we. Baba. Nijibu basi. Baba. We baba wewe. Baba nijibu mimi. Oi. We kaka uko wapi kwani jamani? Sijui kwa nichukue maji.
Oh, la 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 la. Kipesile we kipesile, kipesile we kipesile, kipesile oh kipesile, naleta kipesile wewe, kipesile oh kipesile wewe, kipesile oh kipesile, kipesile oh kipesile wewe, naleta mabala, naleta mabala, naleta mabala, we naleta mabala.
Mama Jabiri. Mama Jabiri.
Be. Ah. Irumba. Vipi? Kameuawa? Eh? Ameshakaua tayari.
Ah. Mama Jabiri. Kusema kweli mimi hata sielewi. Unajua nimekuja haraka haraka huku nyumbani kwa najua labda hapo nyumbani. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Nimekaa pale kwenye ule uwanja alionielekeza yule mtoto takriban masaa mawili. Sijamuona yeye wala yule mzee. Sio inaonekana angaza huku na huku hakuna mtu. Sasa nikawa najiuliza labda mmepigana mapambano ambayo hayaonekani. Lakini kama mmepigana mapambano ambayo hayaonekani mimi ningewaona kwa sababu ni mzoefu haya mambo. Yaani kwa namna yoyote ningeona dalili pale. Lakini sijaona chochote kile. Sasa nashindwa kuelewa. Watakuwa wameenda wapi? Hawa wamemwogopa yule mzee yule mtoto.
Irumba bwana, acha kunikata maini tena. Maana mimi nilikuwa na shauku kubwa. Yaani hata humo ndani sikai na amani. Nikijua kabisa leo napata mwongozo ulio mwema na mzuri. Yaani haja yangu kubwa ni kusikia kale kamekufaje kufaje, kamefanyaje, haya tulivyokusikia umegonga. Yaani nikafurahi, nikajua unanielezea mwanzo mwisho wa mchezo ulivyokuwa. Hebu niambie bwana Irumba, labda unataka kunifanyia surprise. Niambie, niweke wazi tu.
Mama Jabiri, nimetazama kwa macho yangu mawili. Nimeangaza. Tena nilikuwa naangalia kwenye vichaka kwa sababu pale kwenye ule uwanja kuna vichaka vichaka, nikawa naangalia labda wako nyuma kule vichaka, labda wamegairisha pale kwenye uwanja kuna watu labda wenye macho kama ya kwetu watawaona, hakuna mtu. Sio, unanielewa? Kwa unachokwambia hiki nakimaanisha, ndio maana najiuliza swali moja kwamba yule mtoto labda kamuogopa yule mzee kakimbia. Sasa nikajua labda kama kakimbia basi kakimbilia nyumbani. Ndio maana nimekuja haraka haraka kukuuliza wewe, na shangaa hata unaanza kuuliza habari za yule.
Hapa hakapo sasa katakuwa kameenda wapi jamani?
Pumbavu wewe. Wewe kuna mimi utanidunda kama ngoma.
Unaniona kama bibi yako eh? Na hapo una bahati. Una bahati sijala. Mimi nikimpiga kofi mtu nishakula huwa lazimia hapo hapo. Hata upumbavu hapo. Nini? Unataka kufanya nini? Ndio, unafikiri kuogopa? Jamani. Maji yangu. Mama. Utaniua.
KipesileOh, kipesile wewe, naleta mabala.
Mambo vipi? Naitwa Princess Zey. Je, unamtafuta mwalimu mzuri wa kufundisha kusuka, kufanya makeup na kubana nywele mitindo yote? Tembelea YouTube channel yetu ya Urembo na Princess Zey. Usubscribe kwa kupata mawasiliano yetu ili tukufundishe bure kabisa na wewe uweze kujipatia kipato pia kujipendezesha.
Irumba, hebu niangalie kwanza machoni. Acha kunidanganya bwana. Au unataka kunifanyia surprise? Eh? Usiogope, we niambie tu sasa hivi kama ndio surprise nifanyie tu sasa hivi ili mimi niweze kujua ukweli na uwazi ni kitu gani. Maana ili niwe huru. Haya maisha nimechoka kuyaishi yenye oga, yenye kutetemeka kila wakati. Unaogopa nini kuniambia Irumba? Niambie tu. Ujue kwenye macho yako mimi naona kabisa kuna kitu unataka kuniambia afu unanificha ficha kitu vile. Eh? Niambie. Una hofu nini? Kama kameshauawa wewe niambie ili mimi niweze kuwa huru na maisha yangu.
Sasa Mama Jabiri, mimi nikudanganye kwa lipi mama yangu? Mimi nakwambia na uhakika 100% wale hawajapigana. Na ndio maana nimekuja kurupukurupu huku nyumbani kukaangaza kama kapo huku. Sio, unanielewa? Sasa mimi nikudanganye vipi sasa mamangu? Nimekwambia nimetazama, tena nimekaa takriban masaa mawili. Ina maana kama ni watu ambao kwa sababu ulivyoniambia, uwezi kuniambia kwamba kwa muda alioniambia kwamba nimfuate kule, nikapita hapa nyumbani eti ameshamaliza pambano, ni uongo. Nimefika pale lakini hamna dalili, ningeona basi hata dalili. Hamna kitu. Kwa hiyo sikuongopei mamangu, ninachokwambia hapa ni ukweli mtupu.
Sasa inakuwaje? Unajua mimi yule mtoto ananiumiza sana roho yangu. Sielewi hata nifanyeje. Nilikuwa nimejua nimeachana na maisha haya yenye sulba, nianze maisha yangu upya yenye amani. Lakini sasa naona unakuja kabisa umenikata maini na moyo wangu umekufa ganzi. Eh? Unajua mimi kale katoto, si unaona hata godoro ile hapa nimelitoa. Kale katoto kalikuwa ni kikojozi bwana. Muda huu siku zote kalizokuja kukaa humu ndani, kalikuwa kanakojoa kitandani. Kibaya zaidi, kanakojoa kila pembe, kanakojoa kila pembe. Umeshanielewa? Godoro lote liko nyanga nyanga. Nilikuwa sijawahi kuingia humu ndani. Sasa nilivyokuja kuingia humu ndani, nikakuta yani kuko ovyo, mikojo kama yote. Na ndio maana kumbe jana akajarudi. Kalijua kakija kulala humu, katakuja kulala kwenye mikojo. Na sijui kameenda kuanzisha kambi nyingine wapi. Unajua ni ajabu na kushangaza.
Unajisikiaje?
Hichi najisikiaje? Swali gani unaniuliza? Yaani wewe kama unataka mimi nijisikiaje? Wakati wewe ndio sababu wa haya yote. Kwanza nilikuwa na wewe. Alafu muda si mrefu ukaja wewe huyo huyo na ukamvuta wewe ambaye nilikuwa naye mimi pale. Sijui umemuua, sijui hata umemfanya nini Mungu wangu. Alafu sasa hivi unaniuliza tunajisikiaje? Hivi nikuulize wewe, kwa hilo tukio wewe ungejisikiaje? Eh? Nakuuliza ungejisikiaje?
Mimi najisikia vizuri. Yaani nina furaha kabisa kuona picha la kichawi live bila achenga. Najisikia vizuri.
Mwanangu, naona unalalamika tu. Katika yote uliongea bado sipati picha, yaani sijakuelewa. Unamaanisha nini?
Inawezekana wewe hujanielewa. Kwa sababu ninayoongea hapa inaweza kuwa sio wewe. Bado ni kisiki. Ni taswira ya baba yangu. Kwanza wewe sio baba yangu wewe. Baba yangu ni yule ambaye tuliwekana makubaliano, anaacha kila kitu kuhusu mambo ya uchawi. Lakini badala ya kuacha unaanza kuonyesha makeke yako yani. Hii inaonyesha hivi. Si ndio eh? Sasa kama umeamua kuonyesha makeke yako, mimi mwanao, ina maana uko nje kila mtu sasa hivi anaona. Si eti? Hebu nitolee upuuzi wako hapa.
Nisikie mwanangu, hapo ulipoongea sasa kidogo nakuelewa, yaani nimekuelewa. Labda nikwambie tu kitu kimoja, kile ulichokuwa unakiona pale sio halisia, ulikuwa unaota mwanangu.
Irumba, haka katoto ukimya huu unamtia wasiwasi, maana kamekuja kamepoa, kamekuwa kimya. Kanavyoonekana ni kama kanafurahia ushindi fulani ambao kameupata kutoka kule. Maana hata akatikisiki ni kama kajitu kanakosubiria kitu fulani vile, kuonekana kwamba huu ushindi kalioupata kanataka kudhihirishia kwamba yani kenyewe ndio kenyewe. Maskini wa Mungu, sijui katakuwa kamemfanya nini yule mzee wa watu, na kanavyokaa vile ule ukimya ule, yani haki mimi nafikiri katakuwa kameshinda.
Sidhani. Unajua nakwambia hivyo kwa sababu gani? Huyu mtoto ule ukimya aliokuwa nao pale, ule sio wa ushindi ule Mama Jabiri. Yule mtoto nakwambia hivyo kwa sababu najua mtoto anakuwa na shamla shamla zake huyu akiwa anakuja hapa. Yaani lazima anakuwa na mbwembwe mbwembwe. Lakini leo kaja kimya kimya. Anakuja na kile kinyimbo chake akiwa anaimba, anakuja anaimba kasongo yeye ugari daga. Lakini leo mwenyewe yani kaja na nyata kimya kimya, kimya kimya. Mpaka fika kapoa hapo. Hasa unataka kuniambia kwa mantiki hiyo kwamba ameshinda huyu? Hapana. Huyu atakuwa ametandikwa huyu. Alafu unajua kwa nini nakwambia hivyo? Kuna muda mimi nilienda kumuongelesha. Sasa pale kwenye kumuongelesha, wakati ananisikiliza, akanasogeza sikio moja hivi hivi ili anisikie vizuri. Yaani kana kwamba sikio moja halina mawasiliano na jingine. Nikasema huyu ili kofi ili. Ina maana huyu kapigwa. Si unanielewa eh? Sasa ukianza kusema eti kwamba eti kwa sera kanayo pale eti oh kashinda. Tungeona shamra shamra bana Mama Jabiri. Hiki leo kimepigwa. Yaani pale hamna kitu. Mimi nakwambia ukweli.
Vipi hapa ndugu zangu, kuna kakikao nini? Na mbona mjaniita?
Irumba, sasa umenifumbua akili mwanangu. Haya unayoniambia ni ya ukweli. Huenda kweli kamepigwa kofi ambalo naona faili lake litakuwa limechanganyikana kabisa. Ndio maana ule ukimya upo pale.
Kweli katoka kamepigwa. Kamepigwa. Majabili, vipi hapa, nimependeza na hichi kilemba eh? Kama Saida Karoli eh?
Mnajifanya wajanja. Sasa hivi mnanikataa eh? Hamtaki kunishirikisha kwenye mambo yenu. Sawa. Nawaangalia tu. Sasa hivi mnafanya mambo yenu peke yenu, hata mnishirikishi. Yaani hamtaki kuongea na mimi kwa chochote. Nauliza mnanikalia kimya. Sawa. Hamjui mnapoteza mtu wa muhimu kwenye group lenu eh? Eh? Sawa, nyaeni. Mimi si mnanikataa haya. Sasa kila mtu afanye mambo yake. Na mimi mwenyewe nakataa vile vile, kuanzia leo tusijuane na nisimwone mtu ananiuliza kitu wala ananisemesha. Hivyo hivyo. Anko Maiti, Anko Maiti. Sawa. Naondoka. Mtanikumbuka lakini.
Eti naota. Na hichi kibuyu hapa mimi naota, si ndio? Nakuuliza wewe. Hichi kibuyu pia napo hapa naota? Si watunguli yako haya. Mauzauza yako umeamua kuyaweka hapo, si ndio? Alafu bado mnaambia mimi naota. Ina maana mimi ni mpumbavu, sioni? Nakuuliza sioni? Hapo nitolee upuuzi wako.
Sikia mwanangu, hiki kibuyu unachokiona sio cha kwangu, ni cha yule mtoto. Baada ya kumpa kibano, yani kipigo, nikamshinda, nikamnyang'anya kibuyu, nikuja nacho hapa. Lakini yule mtoto pia hapaswi kabisa kukiona kibuyu, kwa sababu nimeweka nusu ya nguvu zake kwenye hiki kibuyu. Hapaswi kukipata wala kukiona, na siku akikipata
Nimechoka kusikiliza upuuzi wako usiokuwa na maana. Sasa basi, kuanzia sasa hivi na siku zinazoendelea, baba, sitokushauri chochote kile wala sitaongea na wewe tena kuhusu haya mambo yako ya kipuuzi. Na kama ikitokea umpate na tatizo, nitakuangalia kwa haya macho yangu mawili ukikata roho.
Oh la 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 la, KIPESILE we KIPESILE, KIPESILE we KIPESILE, KIPESILE oh KIPESILE, KIPESILE wewe, KIPESILE oh KIPESILE wewe, KIPESILE oh KIPESILE, KIPESILE oh KIPESILE wewe, naleta mabala, naleta mabala, naleta mabala, we naleta mabala.